Moro Online Media. Bana, msimu wa Fiesta 2019 tarehe 8 Disemba Dar es Salaam imekuwa crazy sana, msimu wa Levels baby na vitu kama hivyo. Kama kawaida sisi wa Bongo kuangalia tu, fanya ma comparison, nani kafanya vizuri and stuff. Kwa upande mmoja ama nyingine, Levels zilianza kuonekana mwanzo kabisa kwenye stage. God, naweza kuangalia tu stage ya Wasafi Festival ambao ndio wapinzani wakubwa Fiesta seems to be, na stage ya Tigo Fiesta pale Uhuru Grounds. It was amazing. Kuna video fupi, hebu angalia hii video vile unaona nini, whose stage is better than the other one. Wakati hayo mengine yote yakiendelea, Dudu Baya simuelewi nini anafanya. Huyu jamaa ana shida gani by the way? Nini ambacho anapaswa afanyiwe huyu jamaa ili aweze kuelewa kwamba sometimes hizi ni defamation au kudefame inaweza kumleta kwenye trouble in any way around. Nini ambacho kinapaswa kifanyike kwa Dudu Baya?
Amkeni, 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 amkeni! Leo ndo sikukuu ya waiba simu. Temeke ndo simu leo zinapitiwa kama upepo hadi mawigi. Nachekaga sana eti nasikia mtangazaji mmoja wa Clouds FM anasema eti msanii mkubwa kwenye hilo tamasha lao linaloitwa Fiesta aka Barimi kalipo hela nyingi sana ni Harmonize. Hivi nyinyi wale wasanii 30 ni nani? Muitwe nani? Makapi, makapi, makapi. Kateni Leiza wafungua show.
Tanzania moja, kiwanda kimoja cha burudani. Let's keep it 100. Subscribe to my channel at Moro Online Media. Moro Online Media.